Hujambo na karibu, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Jina siku zote niite Martin Moe. Hayawi hayawi mwishowe huwa Jenerali Miguna Miguna ameweza kurejea nchini baada ya kuweza kuwa nje ya nchi takriban miaka 4 katika hali tete ambayo iliweza kumlazimu kukosa kibali cha kumruhusu kurejea hapa nchini baada ya kuweza kuhusika katika hafla ambayo iliweza kumpa kiapo aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, ambapo mwakili Miguna Miguna alishiriki katika hafla hiyo. Aidha, kutoka wakati huo basi Miguna Miguna aliweza kulazimika kupotelea nchi ya Canada ambapo ameweza kuwa na wakati mgumu kuweza kurejea humu nchini ikizingatiwa ameweza kukosa baada ya kuweza kuripotiwa kurejea na kukosa kuwasili nchini huku akiweza kutolewa kwa ndege mara kadha wa kadha. Aidha, akiwasili nchini Kenya asubuhi ya leo, Miguna Miguna ameweza kushukuru serikali na wananchi wa Kenya, hususan serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, akisema kuwa pasipo na kuwa na ushindi wao basi angeweza kurejea nchini Kenya. Miguna Miguna ameweza kusema fika kuwa siku za usoni atakuwa anatoa ripoti kamili ya mambo jinsi ambavyo yanaendelea na kusema atakuwa anazungumzia swala hilo. Akiongeza kusema fika kuwa ni jambo la kusikitisha na akiweza kulikashifu na kusema hakuna Mkenya ambaye anapaswa kupitia yale ambayo yameweza kumpita na kusema ni lazima mahakama iwe tayari kutetea haki za kibinadamu, kusema ni jambo ambalo halipaswi kufanyika kwani alikuwa Mkenya kama mwingine na basi ya kukosa ama kukosa kibali cha kurejea nchini Kenya zaidi ya miaka 4 ni ukosefu wa kukosa kuchukua uhuru na kumnyima uhuru wake kama Mkenya na kuweza kwenda kinyume na katiba ya Kenya. Yote tisa kumi ni kwamba usikose kuendelea kuzungumza nami na kusubscribe YouTube channel hii ya Martin Moe, ndiposa kuzidisha nafasi ya kuendelea kupata habari za kina na za utendeti. Kuwa na siku ama siku ya mashujaa isiyokuwa na bughudha wala kasheshe, panapo majaliwa ya kudura za Mwenyezi Mungu, nitaendelea kukupasha na kukutaarifu habari za kina na za utendeti. Sabula pia.
Very, very grateful for the warm welcome you have given me. And I'm extremely happy to be back home. I extend my gratitude to all Kenyans who have stood with me, who have stood with the Bill of Rights in the Constitution, who have stood with the cause of justice, who have stood with the dictates of democracy, who have stood with the principles of the rule of law. I would like to extend my gratitude to the judiciary that stood firm on the side of the rule of law. I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home. So I am thanking His Excellency the President, the Deputy President and his administration, and everybody else who has worked tirelessly to make sure that my rights are protected and the rights of every other Kenyan. What has happened to me should never have happened to anyone else. A Kenyan-born citizen cannot be discarded.
Removed forcefully from the country and banished in a foreign land. All right? There are more that I will say in the coming days and hopefully in the coming weeks and months. But for now, I just want to say how grateful I am. The media fraternity, you are here in large numbers. I thank you for being here. I don't take it for granted. And let's hope that we engage in the coming days.